Asante sana mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo. Karibu katika uchanganuzi wa siasa siku ya leo, na ninasema asante na shukuru kwa sababu ya kutazama na kunisupport kanda zile ambazo naziweka katika mtandao huu. Barikiwa na Mwenyezi Mungu akaaye katika kiti cha enzi. Karibu ili nikufahamishe yale ambayo yanaendelea katika taifa letu la Kenya. Ni wazi kwamba Rigathi Gachagua anatafutwa kisiasa, maana imepangwa aweze kuondolewa mamlakani, asiwe naibu rais katika taifa hili la Kenya, kiti ambacho amekishikilia kwa miaka 2 peke yake afisini. Siri kubwa imefichuliwa na mwandani wa Mheshimiwa Rais William Ruto, huku akieleza mengi kwa nini Ruto na serikali ya Kenya Kwanza haimtaki Rigathi Gachagua. Kabla nikueleze kwa kina, ikiwa unatazama na hauja subscribe, please I beg you consider subscribing to our YouTube channel. Kuna kidude hapa chini, bonyeza, na kuna kengele kiko hapo kando, bonyeza ili usikose kupata kanda wakati napoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Unaweza sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili ili tufahamishe wengine. Usisahau, naomba utupe a thumbs up, a like. Karibu ili nikueleze kwa kina. Mbunge wa eneo bunge wakilishi la Kapseret, Oscar Sudi, ambaye ni mwandani wa Mheshimiwa William Ruto, amezungumza. Amesema kile ambacho kinaendelea kwa wabunge. Ametoa siri kwa nini Rigathi Gachagua ambaye ni naibu rais lazima aende nyumbani. Kulingana na Oscar Sudi, amesema ya kwamba wabunge 281 sio wenda wazimu kwa kupiga kura za kumuondoa mamlakani Rigathi Gachagua. Wanaelewa na wanajua ni kipi ambacho wanakifanya. Kwa nini lakini Gachagua hatakiwi kuwa kwa serikali? Kulingana na Oscar Sudi, anasema ya kwamba Gachagua anadaiwa kuchukua serikali kwa kutumia vijana wa Gen Z. Namba 2, kulingana na Oscar Sudi, anazungumzia kwamba Rigathi Gachagua ni mkabila, ako na ukabila ambao umesababisha wabunge kumng'atua mamlakani aende akiendanga. Maana amekuwa akisema sisi kama kabila hili, sisi kama kabila hili, hatakiwi kwa serikali. Hiyo ndio inachangia Rigathi Gachagua kutoendelea kufanya kazi na William Ruto. Now, I want to put this into perspective. Ikiwa Oscar Sudi amezungumzia ukabila na vijana wa Gen Z kutumika na Gachagua, yale madai tuliona, mashtaka yale yaliandikwa katika mswada uliofikishwa kwa bunge la kitaifa sorry, kwa nini waliandika madai 11 ikiwa walikuwa wanajua ni ukabila tu na mambo ya kutaka kutumia mlango wa nyuma kuchukua serikali? Hii ni ishara tosha Sio kwamba namuunga mkono Rigathi Gachagua, lakini vita ambavyo anashuhudia ni vya kisiasa na madai mengine huenda aliwekelewa pasipokuwa kujua yale yanaendelea kwa serikali. Maana siri imefichuliwa na Oscar Sudi, amesema kile ambacho kinaendelea katika serikali ya Kenya Kwanza. Again, point number 2. Kile ambacho Sudi anakisema ni cha ukweli, maana ni mwandani wa Mheshimiwa William Ruto ambaye ni rais wa tano katika taifa letu la Kenya. Chochote anazungumza kimekuwa discussed somewhere, kimezungumziwa. Sasa akikuja na kusema na kuanika wazi, hicho ndicho kiko na kinaendelea. 3, vile inaonekana mambo ya Gachagua yamefika mwisho. Whether you like it or not, Gachagua is going home. Ni kama maamuzi yameamuliwa. Ukifuata matamshi ya Oscar Sudi vile alizungumza, ni wazi kwamba Rigathi Gachagua anaenda nyumbani, liwe liwalo na liwalo na liwe. Na kiongozi yeyote ambaye anachaguliwa, please weka kando mambo ya kuzungumzia jamii yako, ingawa kwa kusema ukweli hata mimi mwenyewe lazima nitapigania familia yangu. Kila kiongozi ndio atapigania jamii yake, lakini usiilete in public, maana kuna viongozi ambao wako kwa serikali na wanaendesha shughuli ya ukabila kwa ajira na masuala mengine, lakini hawatoi siri hiyo kwa watu. Gachagua kina mraba kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa anasema tu. Alikuwa anasema tu. Ndio sababu halisi yeye anaandamwa na anaenda nyumbani. Ingawa sijasema anaenda, lakini vile inaonekana huenda aende nyumbani. Let's wait and see. Maana ako na siku kama tatu ili ajue, maana siku ya Jumatano na Alhamisi kikao maalum kimeandaliwa siku ya Jumatano na Alhamisi katika bunge la Seneti, kisha baadaye upigaji wa kura utafanyika kuanzia mida ya saa 1:30 jioni. By saa 3:30 tumejua ikiwa Rigathi Gachagua yuko ama ameenda nyumbani. Kama ameenda nyumbani, najua tu Rigathi Gachagua anaenda kwa bill kwa mahakama, maana amezungumza akisema kwamba yeye anaamini Mungu na hata sisi tunamwamini Mungu na anaamini mahakama. Mahakama hiyo anasema anaamini. Siku moja nakumbuka akisema judiciary hiyo wakati alinyang'anywa hela zake alisema wataonana, lakini sasa hivi amesema anaheshimu mahakama na itaamuliwa ikiwa Seneti itaenda ku uphold impeachment motion ya National Assembly. Niulize swali nikimaliza. Je, unamwamini Oscar Sudi yale ambayo anayasema? Drop your comment down here. Tutakuwa tunafuatilia baadaye. Mpenzi mtazamaji, kufikia hapo ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa siku ya leo ama katika kanda hii. Tukutane katika kanda ambayo itafuata. Ladies and gentlemen, I'm requesting if you have not subscribed to our YouTube channel, please consider subscribing. Hit the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell and this against the subscribe button so that you can always receive all notifications by YouTube channel automatically. The moment I upload any video clip on this YouTube channel, you'll be notified on your phone that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content to other WhatsApp groups and on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Let's meet in the next video. Bye-bye.